Mshukuru Mungu shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majukumu.
Nashukuru Mungu yanaenda vizuri.
Na tumeona tumefika tu tumekuta ugeni mzito hapa.
Ugeni mzito, watu wanakuja kupata tiba na watu wana matatizo ya kishetani, ya kijini, ya kishirikina.
Mm. Mm. Mm.
Haya matatizo kwa kweli yanaumiza sana watu.
Sasa.
Huyu mtoto mliyemkuta baba yake yuko nje, yuko Uingereza, London, na mama yake yuko London.
Mm. Yeah. Mm.
Wana maisha mazuri, na huyu mtoto alikuwa mzima kabisa.
Mm.
Mzima kabisa kabisa wallahi. Lakini mtoto alipokuja naye huko Afrika, kurudi naye kule mtoto tabani. Hawezi kusema, hawezi kutembea tena, ana miaka zaidi ya 13 mtoto.
Mm.
Kwa hiyo toka jana hapo alimleta jana kwenye machela kama maiti.
Mm.
Lakini wallahi nashukuru Mungu toka jana walivyomleta, kazi tuliyoifanya hapa ya visomo na mafuta haya, na leo sasa hivi anacheza, ameanza kutazama vizuri, anacheza, ukimuita anaitika.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mungu, nafikiri mpaka kesho, kesho kutwa tutapata majibu.
Na alipata hayo matatizo akiwa na umri upi, huu tuliomkuta nao au ule ambao tumeona kwenye simu hiyo video iliyotuonyesha?
Huyu mtoto alipata matatizo toka akiwa na miaka 5.
Ah.
Miaka 5. Na baba yake anasema kampeleka kila kona, wamechemka.
Mm.
Sisemi kwamba sisi ndio tuna uwezo kuliko watu wote.
Mm.
Hapana, hapana, hapana. Ila Mwenyezi Mungu inawezekana amepanga tu hapo naye kwetu.
Mm.
Hapo naye kwetu.
Mm. Sawa.
Mtihani she, mtihani sana.
Kumbe majini yapo ambayo yanatumika katika masuala ya kuumizana.
She majini wapo.
Mm.
Tena mtu akisema jini hakuna anamshangaa, atakuwa anaipinga Qur'ani hata Biblia.
Mm.
Kwa sababu Biblia imeeleza majini.
Mm.
Kwani Yesu alijaribiwa na shetani?
Mm.
Na aliwatoa watu mapepo, si majini hao?
Mm. Mm.
Ndani ya Qur'ani majini wametajwa.
Mm.
Na Mungu amesema sikuwaumba majini na wanadamu wapate kuniabudu. Kwa jini yupo na ana madhara makubwa sana.
Mm. Kwa hiyo sisi kwa kipindi hiki cha leo tungependa tuzungumzie hapo hapo kwenye mada ya majini. Tumeona majini ambao upande wa pili wanaita mapepo. Kuna ukweli wowote kwamba hawa wanaweza kutumika katika mali, akupatie utajiri, akupatie fedha, akutajirishe?
Shekhe, kuna vitu ambavyo si vya kupinga.
Mm.
Jini anaweza akakupa utajiri.
Mm.
Yaani vitu havipingiki. Sisemi kwamba Mungu kasema, lakini nasemea kanuni za kishirikina.
Mm. Mm.
Jini, kuna watu wana pesa za majini. Unammiliki jini, unamtuma jini akaibe hela za watu akuletee.
Mm.
Kwa unaishi katika dhambi lakini. Na kuna watu wanaita chuma ulete.
Mm.
Sijui kwa wanahitaji Morogoro wanaita bukula, sijui chuma ulete.
Mm.
Mimi naweza kuwa sina kazi yoyote, lakini na jini wangu.
Mm.
Natoka hapa na noti ya shilingi 10,000 tu, naenda dukani kule mjini.
Mm.
Nauliza hiyo jinsi bei gani? Hii jinsi bwana shilingi 5,000 mfano.
Mm.
Natoa shilingi 10,000 nampa mwenye duka. Ndani ya draw hela yote iliyomo ananikabidhi yeye mwenyewe, anahesabu ananipa change, hela yote ananipa. Jinsi nimechukua na hela mimi naondoka.
Naye anajua amekupa pesa yako change tu.
Kajua amenipa 5,000 tu, kumbe kachukua yote kama 500,000 au milioni 5 kanikabidhi.
Kumbe ndio hiyo inavyokuwa. Maana mimi nilijua kwamba zile pesa wanasema tu zinayayuka zinafuata mhusika ambaye amekuja na ile chomolete. Kumbe katika mahesabu pale kuna mchezo pale unakuwa unaendelea. Wewe unahesabu, unajua kwa unahesabu kiasi cha change, kumbe unahesabu hela yote ambayo uko nayo unampatia yeye.
Ndiyo kini macho. Unanipatia pesa mimi naondoka.
Mm.
Hata chakula pasa pale jini ndio amekuziba, unahesabu we pesa. Sasa sisi watu wakija hapa tunatumia mafuta haya.
Mm.
Hii haya ni mafuta ya zeti zaituni.
Mm.
Zeti zaituni imetofautiana. Kuna zaituni inatoka Spain na Italy, ile ni kwa ajili ya kula chakula.
Mm.
Watu wenye cholesterol mengi yanauzwa humu Ulaya, Afrika, yako chungu mzima. Sasa hii inatoka Palestina, ambapo ndani ya Qur'ani Mungu amesema watini wa zaituni, ambao Mungu ndani ya Qur'ani ameitaja katika Qur'ani surati Nuru, ambayo ndani ya Biblia Yesu amesema alikuwa akishinda kwenye milima ya mizeituni, milima ya mafuta haya.
Mm.
Sasa Mungu akikujalia ukapata mafuta haya ukawa unapaka asubuhi na jioni, wallahi hakuna shetani anaweza kukuingia wala mchawi. Kwanza ukimpa mkono mchawi anakimbia, mkono wako unawaka moto.
Mm.
Ukiyaweka ndani mafuta haya mchawi yaingie.
Mm.
Na watu wengi she wanarogwa. Watu wengi wanarogwa. Na dalili zipo za mtu kujua kwamba mimi sasa haya yanayonikuta sio mpango wa Mungu, ni mpango wa washirikina, upango wa wachawi.
Mm.
Mfano, mwanadamu anapotafuta riziki ni lazima apate kadiri na anavyotafuta. Kama vile mfano wewe umesoma, unafanya kazi ya journalism. Umeajiriwa journalism, umeambiwa mshahara wako ni milioni 1 kwa mwezi.
Basi unapofika mwezi lazima upewe hela yako.
Sahihi kabisa.
Huwezi kupewa milioni 10 wakati uliola milioni 1. Haiwezekani upate shilingi 20,000 wakati mshahara wako ni milioni 1. Lakini sasa kuna mtu anaweza kuwa anatafuta kazi, anaipata kazi, anafanya kazi, hela anapata, lakini hajui inakokwenda. Hata akipata milioni 100 hajui inakokwenda. Na kuna mwingine anaweza kuwa anatafuta kazi, hapati kazi. Sasa huo ni uchawi. Na wala maisha ya dhiki yote tulionao kaka hapa duniani sio mpango wa Mungu. Mungu hakutuumbia dhiki. Kila mmoja Mungu kamuumbia riziki yake. Na dalili nyingine ya mtu aliyefanyiwa uchawi ni kupata maradhi yasiyotibika. Unaweza kupata maradhi yasiyotibika. Yaani wewe ugonjwa wako ukija utibike kabisa, na ukilala usiku unaota ndoto ya kutisha. Unakuwa unasikia maumivu makali sana ya kichwa. Unasikia vitu vinatembea mwilini. Unasikia kifua kinauma sana, miguu inakufa ganzi sana. Wallahi, kama mfano huyu mtoto amempima Uingereza, ni duniani kule. Vipimo navyo kule sisi hapa hatuna. Daktari ameona hamna kitu. Lakini anayemfanya hivi mtoto ni mtu wa karibu, tumemjua. Ni mtu wa karibu kabisa na huyu mtoto. Kwa hiyo mafuta haya mtu anaweza kuwa anayatumia mpaka asubuhi na jioni. Hata uwe na nuksi, kuna watu wanasema mimi na mkosi bwana, ni kila ninalofanya aliendi. Hakuna Mungu akuumbia watu mikosi. Mpaka mafuta haya Mungu atakufanyia wepesi. Hii ni nuru. Tunaita mafuta ya nuru. Na bahati nzuri watu wa Ulaya au Arabuni tunawatumia kwa namba zetu za simu 0756 36 19 06. Hii namba ukiipiga kwa mtu aliyoko nje unapiga kwa kutumia WhatsApp. Muda wote sizimi simu. Mimi niko hewani. Kwa mtu aliyoko Dar es Salaam mikoani anapiga kwa namba hiyo hiyo, lakini asitumie WhatsApp, apige kwa namba ya kawaida. Na naomba anayepiga awe ni mtu ambaye amejiandaa kupata huduma, sio mtu kajiandaa kuuliza. Kwa sababu kuna watu kidogo mnazuia simu, unapoizuia ile simu mwenzako ndo anataka apatie huduma pale. Watu wa mikoani tunawatumia huduma hizo ya mafuta. Kama ni kisomo tunaweza tukamuita hapa, tunafanya visomo na dua tunafanya, tunaombea watu. Na watu wa Dar es Salaam anayetutaka tunapatikana hapa Dar es Salaam Magomeni Kagera. Magomeni Kagera, ukishuka pale Oilcom, petrol station ya Oilcom Magomeni Kagera, nipigie simu. Na kufuata na kuja kuchukua, utafika tu hapa. Kwa hiyo Watanzania, nataka watu wajue kwamba uchawi uko na una mateso na una dhiki sana, na watu wengi matatizo tulionayo sio mpango wa Mungu, sio kadari ya Mungu, ni mpango wa wanadamu.
Na namna tuzungumze hii pesa ya chuma ulete ambayo kuna watu wanatumia na kwa njia ya majini kujipatia hiyo fedha. Mimi nilisha kusikia tetesi kwamba katika utengenezaji wa ile pesa kuna mambo ya kufuru sana yanafanyika ili ile pesa iweze kufanya kazi. Kuna ukweli kabisa?
Ni kweli, kwa sababu shetani huyo jini ukishampata anaweza kukwambia kila baada ya mwaka nataka ngamia. Kwa unachinja ngamia. Kuna mwingine anaweza kukwambia kila baada ya mwaka ulale na mama yako mzazi. Umzini mama yako mzazi. Hiyo ni kufuru. Kuna mwingine anaweza kukwambia mimi kila baada ya mwaka wewe unaichukua Qur'an unaenda nayo chooni unaikanyaga. Fanya hivyo. Kwa Mkristo peleka Biblia chooni unaikanyaga. Na kuna mwingine, yani kila jini na masharti yake. Kuna mwingine anaweza kwambia mimi nakuua nguvu za kiume, lakini utakuwa tajiri sana. Wallahi billahi. Na nguvu za kiume anakuwa hana, hawezi kuenjoy tena. Kuna mwingine anaweza akaambiwa bana mimi nakutia kidonda. Unakuwa na kidonda ndugu mguuni hakiponi, lakini wewe ni multi-billionaire. Unafahamu? Na kuna mwingine anaweza kaambiwa kila siku ya Ijumaa utembee pekupeku bila viatu. Tembea mjini kote bila viatu. Na kuna mwingine anaweza kaambiwa siku ya Jumapili utavaa kanzu nyekundu utembee nayo mitaani. Kuna mtu mwingine anaweza kaambiwa siku ya Alhamisi usifanye tendo la ndoa na mke wako, au mke wako utamuingilia kwa mwezi mara mbili tu basi. Kwa ni masharti magumu na watu wanashindwa hapo kwenye masharti. Na masharti yale ni ya kufuru mengine. Ukikubali ya pesa utanuka pesa. Na mimi niwaambie wengine mpaka wanatoa watoto. Unakuta uani kwake kuna toto linatoa udenda tu, kumbe mzee kishalitoa ndagu. Kwa hiyo pesa za kishirikina, za ujanja wa majini, za mashetani zipo.
Watu wasipinge.
Na ile inakuwa msingi wake ni nini? Masharti unaopewa bwana, labda mtoe mtoto wako au mtoto wako tunataka awe tu kama zezeta ili upate mali. Yaani msingi wake ni nini?
Msingi wake ni kwamba yale ndio masharti ya kishetani.
Mm.
Yale ndio masharti, kwa sababu kila kazi na masharti.
Mm.
Sasa yale ndio masharti ya kishetani.
Mm.
Wale wanaofanya kazi ya kishetani wanataka hivyo, umtoe mtoto.
Mm.
Tunataka tumkalie huyu mtoto tumharibu. Wengine anakuwa na chumba haingii yoyote ila yeye. Anakuwa na chumba ametengeneza vizuri sana, haingii yoyote ila ni yeye tu.
Mm.
Yes.
Ah, sawa. Na tukizungumzia hapo kwenye pesa za kijini, sawa? Kuna wale ambao wanapata mali nyingi na kuna hawa chuma ulete ambao ni wasumbufu wa kumwibia hata muuza bagia. Kuna utofauti gani hawa chuma ulete ambao hawa wanazunguka na pesa mtaani na wale ambao wanatumia majini kupata mali au kulinda mali nyingi?
Haya mambo ya kijini ni kama vile maisha ya dunia.
Mm.
Majini wana tabia kama za binadamu. Kuna binadamu wengine ni wadokozi tu basi.
Mm.
Kwa siku anaweza kadokoa shilingi 500, 10,000, yeye inamtosha. Na kuna mtu kiiba hata 200,000 akamwambia unaiba hela ya nini? 200,000 ni hela? Nataka tukaibe mamilioni. Na kweli anapiga dau milioni 100, 200, anashinda bar, ma night club na sehemu zingine basi.
Mm.
Kwa hiyo huyo anayefanya kwenda kumwibia muuza bagia huyu jini wa chuma ulete, ukimpeleka kule hawezi, hana utaalamu huo.
Mm.
Mtu anaweza kukupiga shehe wangu, wewe jini mlevi, wewe unywe pombe, ukashangaa wazazi wako wanashangaa, mtoto wetu hajawahi kunywa pombe, kwa nini amekuwa hivi? Kumbe umepigwa jini wa pombe. Haki ya Mungu tena.
Mm.
Hiyo mambo mimi nimeiona.
Mm.
Nilikuwa Arusha pale, kuna kijana amemaliza chuo kikuu na degree ya uchumi. Kijana handsome boy wa Kiarusha. Lakini yule kijana walishangaa tu, badala ya kufanya kazi, kazi kamshinda, kwa anashinda baa. Yeye ni pombe tu, ni pombe tu.
Mm.
Wameombea, wamefanya wapi? Nikafika wakamleta, nikamshika na mafuta, tukamfanyia visomo mzima.
Mm.
Nikamwambia huyu kijana aliingiwa na jini akiwa ameshika mvinyo wa pombe. Kwa hiyo lazima anywe. Na kuna jini anaweza kukuingia wewe jini wa uzinifu.
Mm.
Unajua watu haya mambo hawajui. Wengi sana hatujui shehe.
Mm.
Anaweza kuingia jini wa zinaa wewe ukajikuta wewe kila siku unazini wanawake wawili watatu na mke unaye nyumbani.
Mm. Mm.
Mpaka mke wako anashangaa, mume wangu umekosa nini ndani? Mbona mimi mzuri kuliko wewe unauzini nao? Mimi na sifa zote lakini wewe. Wamesema familia waelewi. Kwa hiyo jini wa zinaa yupo.
Mm.
Mtu asipinge.
Wewe unakuwa ni mtu wa kuhangaika nje ya ndoa.
Nje ya ndoa. Na hata huyo jini akimuingia mwanamke utamsema kama ni mkeo mpaka utashoka. Ana jini wa zinaa.
Mm.
Kwa hivi vitu watu lazima wavijue, wasikimbilie kulani tu watoto kufa, hapana. Vinahitaji utulivu wa hali ya juu. Na kuna jini kilaza anaweza kukuingia wewe kila unaposoma shule uelewe.
Mm.
Na mwanzo ulikuwa unaelewa. Kwa hiyo haya mambo lazima watu wayajue.
Na unaweza kuyatibu kwa upande wako endapo.
Tunatibu majini wa aina zozote yale, maradhi yote ya kishirikina tunatibu.
Mm.
Wallahi billahi, tena hatuna wasiwasi. Tunatumia mafuta haya, visomo na kadhalika.
Mm.
Na watu wanaweza kufanyiwa tiba hata akiwa Marekani, mimi niko hapa. Tupate jina lake tu basi.
Mm.
Basi. Ila mafuta tunawatumia.
Mm.
Mafuta lazima apake, tunakutumia.
Okay.
Ndiyo shehe.
Na katika hawa utumiaji wa majini, kuna wengine wanawatumia wa majini si tu kwenye kupatia mali, ila kwa ulinzi wa nyumba yake au biashara yake. Ili na ukweli?
Jini ni kiumbe.
Mm.
Jini ni kiumbe, kuna maji, ni kiumbe.
Mm.
Anaweza akajigeuza kuwa mwanadamu, kuwa Mwarabu, kuwa Muhindi, kuwa mbwa, kuwa paka, kuwa vyovyote.
Mm.
Na jini anaweza akalinda paka mali zako au nyumba yako. Unajua watu hawajui. Utasikia kuna mtu anasema fulani bwana, yule mtu ameshindikana alogeki yule. Ukimtegea ajali anajua. Ukimwekea sumu hanywi.
Mm.
Sio kwamba hanywi anajua, ana jini anatembea naye.
Mm.
Yule jini ukimwekea sumu bosi wake kwenye kahawa, kwenye chai, anamwambia usinywe hiyo chai ina sumu. Na hunywi kweli.
Au la unampa akitaka kupeleka yule jini anapiga kikombe kinapasuka. Ni jini. Watu wasema fulani kikombe kikipasuka unajua kinasuka. Jini kapiga kile kikombe. Unaweza ukamwekea mtu jini, watu wanakuja kumpiga bunduki, kumuua, yule jini anakuja kumwambia bwana ondoka hapa sasa hivi. Watu wasema fulani ana machale, akamatiki na polisi yule.
Mm.
Kumbe una jini anakuambia.
Mm.
Polisi wamejiandaa kuja kukukamata, wakifika kabla hawajafika dakika 5 wewe unaondoka. Tena wengine kwamba mnapishana naye kabisa, polisi wanapishana na wewe. Hawakuoni, wallahi bilahi.
Mm.
Sio hawakuoni, yule jini kishakuficha. Jini kakuficha, anageuka labda paka, watu wanaona kama paka anatoka, kumbe ndio unatoka.
Mm.
Unaondoka.
Na uchawi wa hivyo upo.
Madawa haya yapo. Madawa haya yapo, ndio wanatumia hata M23 kule Kongo.
Mm.
Wewe hujawahi kuona M23 wanatembea na mbuzi? M23 wana mbuzi wao mmoja, hawajawahi kumchinja. Kila wanakokwenda wanai na bunduki zao.
Mm.
Atakapoelekeza ndio wanaelekea huko.
Mm.
Yes. Sasa yule sio mbuzi, ni jini lile.
Mm.
Kwa sasa watu wengi haya mambo hawajui brother. Jini unaweza wewe kuwa tajiri, una pesa ukapatiwa jini wa kulinda zile pesa. Hata mtu aibe shilingi 100, nimeajiri labda watu 300 ofisini kwangu. Mimi ni bilionea, sitaki waibe hela.
Mm.
Ukiiba hata shilingi 100, jini anakuja ananong'oneza. Bwana Mwaipopo Abdalla Shabani ameiba shilingi 100 muda fulani. Jini huyo mke wangu akizini anakuja kuniambia.
Mm.
Wallahi haya mambo yapo.
Mm.
Kuna jamaa yangu Shinya, tulikuwa Kahama. Yeye alikuwa mzinifu sana. Kila anapozini akirudi nyumbani mke wake anamwambia, mume wangu umezini tena mara mbili, mmekula chips chumba mlichokuwa namba fulani.
Mm.
Wewe mke wangu mchawi. Nikamwambia, akaja kwangu, nikamwambia mke wako sio mchawi, ana jini. Ana jini wake anampa taarifa.
Mm.
Ima taarifa anaweza kukuletea ukiwa umelala usingizini, anakuletea picha yote. Ima la, anaweza kuwa anakuja humuoni, lakini unahisi mtu anakunongoneza na anayokuambia yote ni right.
Mm. Mm.
Na tunaweza kuwa tumekaa hapo kwa sababu tunaongea wote, mwenzako nimetulia, kumbe napokea ujumbe kutoka kwa jini.
Mm.
Bwana ondoka, huyo mtu uliyekaa naye ni mtu mbaya, ana silaha au ana sumu au polisi watakuja kukamatwa hapo, ondoka. Nikiondoka polisi hawa. Kwa hiyo haya mambo shekhi yapo, watu wasipinge.
Mm. Na huu uhalali wa hivi viumbe katika dini, dini inaruhusu au dini inakataza?
Kuna mambo mengine ya dini imeruhusu na kuna mambo dini haijaruhusu.
Mm.
Mfano jini kama mwema.
Mm.
Jini mwema kumtuma unaweza kumtuma na kukutumikia tu.
Mm.
Si kiumbe Mungu amesema nimeumba majini na wanadamu wapate kuniabudu.
Mm.
Wallahi, wewe huwezi kumtuma malaika tu. Lakini jini kama ni mwema unamtumia katika njia za kisheria za kihalali, na kuna visomo vyake vikisomwa anahudhuria.
Mm.
Anahudhuria jini. Na unamuona na yeye anakuona.
Mm.
Na ukitaka unaweza kuwa usimuone ila ukasikia tu dalili ya pale iko tofauti, harufu nzuri na nini na nini.
Mm.
Ukajua ndio amekuja bwana mkubwa. Na unamtuma na anafanya vizuri tu. Lakini usimpe kazi. Na kuna majini wengine ukimpa kazi za kukufuru, za kwenda kudhuru watu, yeye hataki.
Mm.
Anakuambia mimi sitaki kudhuru watu, mimi ni jini mwema ninamcha Mungu. Nipe kazi za kisheria. Kwenda kuiba hataki. Majini ni kama wanadamu. Wanadamu wako wezi, wako wazinifu, wako walevi, wako wavuta bange, wako wapiganaji, wacheza mpira. Na majini hivyo hivyo.
Mm.
Hivyo hivyo. Tatizo haya mambo shehe, watu wengi sana wamekuwa wanajifanya wanajua na kumbe hawajui, kama hawajui hawajui.
Mm.
Wallahi billahi, hasa elimu hii. Na bahati mbaya watu wamekuwa kuwadanganya watu kwamba kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akafanya shughuli hizi za tiba. Kitu ni uongo. Nawaambia leo kweli.
Mm.
Ni uongo. Sio kila anayejua kusoma Qur'an anaweza kuwa tabibu. Qur'an taaluma nyingine na tiba taaluma nyingine.
Mm.
Ni sawa na watu, si kila aliyesoma degree pale mlimani basi anaweza kuwa daktari. Haiwezekani. Kila mmoja na taaluma yake.
Mm.
Ya.
Sawa. Na sijui kama tutakuwa tunatamatisha au tutakuwa na la ziada la kuongezea.
Naam.
Tuzungumzie hapa katika leo. Mimi nataka nishibe sana katika elimu ya viumbe vya majini. Kuna wale majini ambao wanatumika kimapenzi, sawa, aidha semekana kuna baadhi ya majini wanapenda Mapenzi, iwe wa kike au wa kiume, kwa jina lingine wanaita jini mahaba. Sijajua kama hili ni sahihi au ni maneno tu ambayo yapo mitaani.
Ni kweli. Yaani hiki kitu watu wasipinge. Jini yupo anaitwa jini ashk au jini mahaba. Waarabu wanamuita jini ashk, ambaye ndio jini mahaba huyo huyo. Huyu jini ni hatari sana. Ima anaweza akakupenda kwa kukuingia, na tabia ambayo anaweza kuingia, tabia kuona simama kwenye kioo unajiangalia ukiwa utupu wa mnyama. Tabia mbaya sana. Anaweza kukuingia jini kwa kupenda, au anaweza akakutamani akakuingia kama binadamu, au la, unaweza ukatupiwa na watu. Jini mahaba yeye akisha kukuingia, ndio maana ameitwa mahaba, ni jini wa mapenzi. Na huwezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke wa kibinadamu au mwanaume wa kibinadamu. Ukilazimisha kama mkeo ana jini mahaba, unapotaka kumuingilia, nguvu za kiume zinakufa. Huwezi kabisa, huwezi. Au la, ukimuingilia kwa nguvu, umefanya mambo yako, asubuhi unaamka unaumwa sana, au mwanamke anaumwa sana. Mwanamke akiwa na jini mahaba hawezi kuolewa, mwanaume hawezi kukaa na mke. Kwa sababu kibinadamu hivi, kama mwanamke wa kibinadamu hivi, huwezi kufanya tendo la ndoa. Dalili yake, ukilala usiku unaota ndoto za mapenzi. Unaota unafanya tendo la ndoa. Kaka, labda nikupe kisa leo, amekuja hapa mtu, na wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu aniharamishie pepo. Kaja mtu mmoja hapa, ni mtu wa Kigoma, anakaa Tegeta. Yaani mmetofautiana wakati anakuja nyinyi, anatoka nyinyi ndio mnakuja. Kaja kuchukua mafuta. Yule bwana alikuwa na mfanyabiashara mkubwa sana. Alikuwa anamiliki gari 4 kubwa, fuso 4. Alikuwa ana kiwanda cha kusaga unga Mozambique. Alikuwa ana nyumba 3. Alikuwa na viwanja 3. Alikuwa na bodaboda 10. Wallahi Mungu ni shahidi. Alikuwa na wake 3. Yule bwana wanawake wote wamekimbia. Tena mke wa mwisho anasema nimebidi nimuache rafiki yangu ndio amemuoa. Nikamuuliza uoni wivu? Akasema wivu wa nini sasa nimefilisika? Rafiki yangu ikabidi nimwambie mke wangu kwa maneno mazuri, lakini akasema sio jamaa naye. Anasema kamwambia mke wake kwa maneno mazuri kwamba mimi nakuacha lakini rafiki yangu atakunusuru, mtaishi vizuri. Mwanamke alikataa, akamnasipa, akakubali. Jamaa akachukua mzigo. Nikamuuliza mnaongea sasa? Tunaongea vizuri na mke wangu tunasalimiana, simuiti mke tena, muita shemeji. Na yule rafiki yangu tunaongea vizuri. Nikasema kweli wewe mwanaume una moyo. Sijawahi kuona mwanaume wa hivyo. Yule bwana anasema ameanza kufilisika kidogo kidogo, kila anachouza akisimama. Shehe ameuza vitu vyote, gari zote, duka alifungua, anasema Kariakoo lingine, ndani ya wiki mbili, ya miezi miwili duka limekwisha. Kabaki na nyumba tu na shamba moja. Anasema sana mpango wa kwenda kuuza shamba, nyumba. Nikamwambia usiuze kabisa nyumba, utajuta. Nikamwambia usiuze nyumba, utajuta. Wacha tukushughulikie kwanza, huyo mahaba akitoka sasa ndio utaenda ukauze shamba ufanye biashara. Kwa mahaba yupo. Akikuingia shehe wangu jini mahaba, huwezi kukaa na mke. Na unakuwa ni mtu wa shida tu. Kuna jini mahaba mwingine mpaka maradhi anakuletea. Wewe unakuwa mtu wa maradhi tu. Basi kila siku. Kila wakati. Huna amani.
Na huwa jini mahaba anamuingia tu mwanamke au hadi mwanaume anaweza
Mwanaume anaingiwa na jini mahaba wa kike na mwanamke anaingiwa na jini mahaba wa kiume. Na mwanamke dalili zake ni kusikia maumivu makali sehemu za siri. Anaposhiriki tendo la ndoa hahisi hisia yoyote, kupata period isiyokoma au kukoma period, kuto kupata ujauzito au akizaa watoto wanakufa au anaharibu mimba. Na mwanamke huyo haolewi wala yeye wakati mwingine hapendi wanaume. Wanaume wakija wanapiga story, baada ya wiki mwanaume hamtaki, au akimzini hamtaki. Huyo mwanamke ana jini mahaba. Mwanaume dalili yake ni kwamba anapokuwa na jini mahaba usiku anaota anashiriki tendo la ndoa. Akikutana na mwanamke wa kibinadamu nguvu za kiume anakosa. Anakuwa akifanya biashara, biashara zake hazitoki, mambo yake hayafunguki. Huyo mtu ana jini mahaba. Na usiku akilala anaota anashiriki tendo la ndoa na mwanamke. Anaota analishwa vyakula. Anaota analuka. Huyo ni jini mahaba. Kwa dawa yake tupigie simu yetu jamani, tunarudia tena ni 0756 36 19 06. Kwanza haya mafuta ya chupa moja ni shilingi 20,000. Utatumia haya mafuta kwa kupaka tu asubuhi na jioni. Mafuta hatari sana haya. Hatari kweli kweli, kila siku wepaka tu. Na kwa wale narudia tena, njoo kuna wengine kidogo uelewane kidogo, tupo Dar es Salaam Magomeni Kagera. Ukishuka petrol station ya Oilcom, tunapatikana kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 11 jioni. Mtu yoyote anakaribishwa, dini yoyote, kabila yoyote, wala hatuna shida. Watu wa nje tunawatumia kwa DHL. Anapelekewa parcel ya mafuta yetu mpaka nyumbani kwake, na hasa watu wa nje ikiwemo Omani. Omani nimekaa mimi. Omani watu wanafanyiwa ushirikina wa hali ya juu. Watu wengi Omani wanaharibiwa maisha kutokana na mashetani. Nimekaa mpaka Uingereza, Marekani, watu wasidanganywe, Dubai, popote pale uchawi uko na mashetani wako. Na wengine wanatoka huko, wanatoka na mashetani zao mpaka Ulaya, mpaka falme za Kiarabu. Kwa hiyo usipende kubisha kitu usichokijua. Hili ndio tatizo la Waafrika. Yaani Waafrika, mimi naweza nikakuchukia tu wewe mwandishi. Nikikuchukia wewe basi nachukia hata yale unayoyafanya. Hata kama ya haki. Ah, mshenzi, hana maana. Mimi nishamdharau huyu toka zamani. Sasa ukimdharau wewe, wenzako wanafaidika naye. Na hii tabia ya Kiafrika tuache, ni ushamba. Mchukie mtu kwa hoja kwamba huyu bwana yuko hivi na hivi, lakini kwa hili anasema kweli. Hata shetani ana mema. Ibilisi aliyolaniwa na Mungu anayo mema. Hakuna mwanadamu aliyefanya maovu mabaya kama Firauni, ambao Wakristo wamuita Farao. Lakini Farao anayo mema. Alimlea Musa. Kumlea nabii sio jambo dogo, ni jambo jema. Alijiita mimi ni Mungu. Kuna jambo la ushenzi kama hilo, kujiita wewe ni Mungu. Ni ukafiri uliopindukia. Mpaka yule Ibilisi alimtokea siku moja. Ibilisi aliyelaniwa na Mungu akamwambia, Bwana Firauni, Farao, mimi nimekufuru lakini mwenzangu umezidi. Unajiita Mungu? Hawe kiboko. Yaani kama vile wazinifu wawili mmekutana, mmoja anakuambia la, rafiki yangu mimi ni mzinifu, lakini wewe mwenzangu, wewe umezidi. Kwa wiki unapiga wanawake 20. Sasa Ibilisi alimcheka Farao. Akamwambia wewe is too much Farao. Wewe Mungu. Na siku moja alimkuta anakula tende chooni kajificha Farao. Ibilisi akajitokeza akamwambia Firauni, Mungu unakula. Angalia Mungu sasa alivyo. Farao Firauni akatema zile tende akasema, pu, siri mimi naumba viumbe huku. Na kwa alivyotema mende wakatokea. Akamwambia unaona mimi Mungu kabila mende hao nimeumba mimi. Ibilisi akacheka sana. Kwa hiyo watu waache kudharau watu wasiowajua. Na usimzoee mtu kwa sura, kwa kumjua, kwa kumuona. Mwaipopo wa miaka 10 sio Mwaipopo wa miaka hii. Hujui katikati hapa mimi nimesoma nini, nilikuwa wapi, nimefanya nini. Hunijui. Sasa utabaki tu yule alisilimu Mwaipopo, yule alisilimu. Brother. Hii ndio inayotuharibu Afrika, kumhesabu mtu mwanzo wake bila kumjua mwisho wake. Inatuharibia sana, inatuvurugia sana katika mfumo wa kimaisha. Kwa hiyo jini mahaba yuko, wanawake wengi wanaathiriwa, wanaume wanaathiriwa. Mfano Zanzibar nimekaa katika eneo ambalo samahani, lakini si wakashifu wa Zanzibar wala si watukani. Naeleza ukweli kitiba. Nimekaa Zanzibar, Mombasa, mpaka Malindi Kenya, nimekaa mpaka Lamu kule nakujua. Umeona? Katika maeneo yenye mashetani wengi ikiwemo Lamu, Zanzibar, Unguja na Pemba. She ukienda Zanzibar wanawake wote wanajihifadhi. Wanavaa vizuri Kiislamu na wanasali. Vijana wote wanasali Zanzibar. Wapo wasiosali wafidhuli wapo, lakini kwa asilimia chache. Lakini wallahi kama anasema uongo wa Zanzibar, mnipigie simu yangu iko hapo na nyinyi mnanijua Zanzibar. Mnanijua nimekaa Michenzani. Mnaona kaka, nimekaa na Wazanzibari Michenzani, nimekaa Makadara. Kwa Zanzibar najua, nimekaa Mji Mkongwe najua. Zanzibar hakuna mtoto wa Kizanzibari aliyeweza kukaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 10. Katika wanawake 100 utapata 5. Katika wanawake 100 wa Zanzibari unapata 5. Zanzibar hakuna kijana mwenye miaka 35 ambaye amewahi kuoa mke, ameoa toka ameoa mpaka kufikisha miaka 35 amekaa na mke. Uongo. Jiulize kwa nini? Asilimia 90 wanawake wana majini.
Kwa nini?
Na yale majini sio kwamba yanawaingia pale, ni kisiwa.
Zanzibar ni kisiwa na makazi ya majini ni baharini, mitoni, kwenye milima, kwenye miti mikubwa, jalalani zinapotupwa takataka, chooni. Na ndio maana Uislamu katuambia unapoingia chooni unaingia kwa mguu wa kushoto, kuna dua yake. Unapotoka unatoka kwa mguu wa kulia, kuna dua yake. Chooni. Sasa leo unamkuta mtu mwingine yuko chooni, mwingine anavuta sigara chooni, mwingine anakoga huko anaimba salaba heri mpenzi waonaje hali ya, anakoga chooni, anamwaga mwaga maji ovyo chooni, kitu ambacho hakifai. Kuna viumbe kule wapo, wewe waoni wanakuona. Hata stroke nyingi utasikia alikuwa anatoka chooni kukoga kujisaidia, kaanguka tu, yule jini katoka naye chooni. Na kuna jini wa ndani ya nyumba, humu ndani tunamkaa kwenye vyumba vyetu. Ndio maana tukaambiwa tunapoingia kwenye majumba tufanye visomo, dua na kadhalika. Kuna jini anaitwa halal bait jini, ni jini wa ndani ya nyumba. Unakula chakula unakula naye. Wallahi tunaweza kuwa wawili tu brother, tumepika chakula kilo 3 za mchele. Chakula watu 6 tumepika wawili, mimi na wawili tushibe. Lakini tunakula chakula mpaka kinaisha tujashiba. Bwana mbona tumeishi shibi siku hata mimi sishibi. Kilo 2 za nyama bwana tumelost. Ah bwana sisi kuna nini hapa? Kumbe yule jini mnakula naye, yeye ndio anakula kile chakula. Wakati mwingine jini anakuja anatemea makozi kwenye sahani ya chakula na unakula. Hizi nyumba zina matatizo, zina vituko vingi mno mno. Watu hawajui kwa sababu watu wabishi. Na hasa ukimkuta mtu mjinga, yeye hajui kama mjinga, kasoma soma na degree, amevaa tai vizuri, kavaa suti, ana maneno ya Kiingereza matatu, mawili ya Kiswahili, basi yeye kwa akili yake kwamba anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Uongo tu. Mimi siamini. Ah, haya mambo siamini mimi. Wewe uamini wewe nani? Mungu mwenyewe kavileta viumbe hivi uwe mtihani kwetu. Mungu kaviacha hivyo viumbe viwepo uwe mtihani kwetu. Sio kwamba Mungu ameleta uchawi. Mungu hawezi kuleta uchawi. Uchawi ni kazi ya shetani. Na Qur'ani imesema Sulemani hakukufuru, alikufuru mashetani wakawafundisha watu uchawi. Mimi nafikiri la wiki hata mara 4 ili tuendelee kutoa elimu ya mashetani na tiba ya kijini na uchawi na ushirikina na kuondoa matatizo kwa watu. Nikuombe sana.
Hilo limeisha.
Nakushukuru ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, mnifuatilie kwenye chaneli zetu hizi. Msubscribe, mlike, mcomment, mshare. Mtakuwa mnatufuatilia TikTok, kwenye YouTube yetu, Facebook, Instagram. Mtakuwa mnapata mambo mengi sana sana sana. Tutakuwa na wao waandishi kwa wiki karibuni hata mara 5 mtakuwa mnafika.
Sawa.
Karibuni sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante kaka.